Hali gani mtazamaji wa MiniTalkTz, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Itasomwa nami Lela Hamisi, na tuanze taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa, na tuanzie huko mkoa wa Kusini Unguja. Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mwatumu Haji Dau, amewasisitiza wananchi wa mkoa wa Kusini kutumia fursa zinazotolewa na viongozi wao hasa za matibabu ili kujua magonjwa yanayowasumbua afya zao. Ametoa rai hiyo wakati akiwa katika zoezi la upimaji wa afya katika kijiji cha Chwaka mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza gharama za kutafuta matibabu ya umbali mrefu, huku akiwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi pindi zinapotokezea fursa kama hizo. Aidha, amesema kwa sasa mwamko wa wananchi ni mkubwa ukilinganisha na hapo awali, na kusisitiza kwamba matarajio yake ni kuboresha huduma zaidi za afya ya matibabu kwa mkoa huo. Nao wananchi waliofika kupatiwa matibabu hayo wamefahamisha kuwa matibabu yaliyotolewa yamewawezesha kujua afya zao, kwani walikuwa wakitumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu hasa ya huduma za macho na saratani. Daktari kutoka hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kitengo cha sukari na presha, Dr. Mwanaharusi Shabani Hamisi amesema wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja bado wanauelewa mdogo wa maradhi ya sukari na presha. Hivyo amewasisitiza wananchi hao waliobainika na maradhi hayo kufata yale walioambiwa na madaktari ili kukabiliana na ugonjwa huo. Katibu wa Jumuiya ya Watu Wanaoishi na Maradhi ya Saratani, Aziza Abdallah Abdul Karim, amesema watatoa elimu ya saratani ili kuwawezesha wanawake kujitambua iwapo watakabiliwa na saratani, ambapo amesema hadi kukamilika kwa zoezi hilo hakuna aliyebainika kuwa na maradhi ya saratani. Wilaya ya Mjini. Waziri wa Muungano na Mazingira Tanzania Bara, Mheshimiwa Suleiman Jafo ameupongeza mradi wa elimu ya skuli ya Salim Turki na kufurahishwa na ujenzi huo uliojengwa kupitia fedha za Uviko 19. Pongezi hizo amezitoa mara baada ya kumalizika kwa ukaguzi wa mradi huo, ambapo amesema pongezi za pekee ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha mradi huo unafanikishwa kwa wakati. Waziri Jafo ameeleza kuwa zaidi ya shilingi bilioni 83 zimetumika kupitia mradi huo wa elimu ikiwemo skuli ya Salim Turki na kuwapongeza kwa usimamizi mzuri wa miradi hiyo. Naye naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, Mheshimiwa Ali Abdul Halim, amesema amefurahishwa na ujio huo na kutoa shukurani kwa wote waliofanikisha hadi kukamilika kwa ujenzi huo. Na mwenyekiti wa bodi ya usajili wasanifu na wahandisi makadiria majengo, Mhandisi Yasir Di Costa, amewashukuru wataalamu wanaosimamia miradi mbalimbali ya ujenzi nchini kwa kuhakikisha wanawasajili miradi kwa wakati katika bodi hiyo. Mhandisi Yasir ametoa ushauri huo katika ziara maalum ya kukagua ujenzi wa miradi inayoendelea kujengwa, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kuondosha migongano kwa wataalamu hao hadi bodi hiyo na kuweza kutengeneza miradi yenye tija zaidi. Akizungumzia lengo la ziara hiyo, amesema imelenga kuangalia hatua za ujenzi wa miradi inayoendelea pamoja na kujiridhisha juu ya usajili wa miradi hiyo. Bodi hiyo imekagua ujenzi wa uwanja wa Amani, ujenzi wa maegesho wa magari Malindi, ujenzi wa hoteli ya kitalii Mazizini, ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, ujenzi wa nyumba za makaazi pamoja na biashara katika viwanja vya magereza. Mtazamaji wa MiniTalkTz, hizo ni habari za kitaifa, na sasa natuangazie habari za kimataifa. Jeshi la Somalia limesema kwamba limewaua karibu makamanda na wapiganaji 40 wa kundi la kiitikadi kali la Al-Shabaab ambalo linaongozwa na waasi dhidi ya serikali kuu ya mjini Mogadishu kwa miaka mingi. Kamandi ya jeshi la Marekani barani Afrika imesema lilisaidia jeshi la Somalia kufanya mashambulizi matatu ya anga wakati wa mipango ya kusini mwa nchi hiyo karibu na mpaka karibu na mipaka ya Kenya. Kulingana na Africom, wapiganaji 10 wa Al-Shabaab ndio wameuawa na hakuna kifo chochote cha raia. Marekani imekuwa ikiunga mkono Somalia kwenye mapambano yake dhidi ya kundi hilo kwa kufanya mashambulizi na kutumia ndege zisizo na rubani na msaada wengine wa kiufundi. Taifa hilo la pembe ya Afrika lenye wakazi wapatao milioni 16 limekuwa likiandamwa na mashambulizi ya Al-Shabaab na matukio mengi ya uhalifu wa kundi hilo kwa zaidi ya miaka 15. Katika miezi ya karibuni, serikali mjini Mogadishu imefanikiwa kusonga mbele kwa kuzilenga ngome za wapiganaji wa kundi hilo kupitia kampeni kubwa ya kijeshi. Mtazamaji wa MiniTalk TV, hizo ndio taarifa zetu za habari tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Na leo tutaangazia katika shirika la umeme Zanzibar ZECO, ambapo tutaangazia mambo mbalimbali yanayofanywa na shirika hilo, na tuna mgeni kutoka shirika hilo ambaye ni afisa habari na mawasiliano kutoka shirika hilo. Na atatuelezea labda kabla ya mapinduzi huduma ya umeme ilikuwa inapatikana hapa katika visiwa vya Zanzibar.
Kabla hata ya mapinduzi, huduma za umeme Zanzibar zilikuwa zinapatikana kama kawaida. Na kwa kipindi hicho kunako miaka 1956 mpaka 59, wakati wa ukoloni, tayari Zanzibar umeme unapatikana. Ingawaje kwa kipindi hicho umeme wenyewe ulikuwa ukitumika katika maeneo yale tu ambayo yapo kiutawala zaidi. Lakini baada ya mapinduzi, rais wa kwanza Zanzibar, kutokana na sheria ambayo inamruhusu kufanya hivyo, wanasema Presidential Decree namba 12, ndio akaunda chombo hichi ambacho kilijulikana kwa jina la shirika la mafuta na nguvu za umeme Zanzibar. Na ilikwenda hapo mpaka mwanzoni mwanzoni kabisa, ndiyo baadaye ikatungwa sheria namba 3 ya mwaka 2006. Sheria hii sasa ndiyo ikaweza kuianzisha hili shirika la umeme leo ambalo tunalijua kama ni ZECO.
Mtazamaji, natumai umefaidika vya kutosha na kuweza kujua kwamba kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar katika visiwa hivi umeme ulikuwepo, ama wananchi wa visiwa hivi walikuwa wanatumia huduma hii ya umeme ingawa kwa maeneo maalumu. Lakini je, hapa tunataka kutambua shirika hilo ama kabla ya kuzaliwa kwa shirika la umeme Zanzibar ZECO, shirika hilo lilikokuwepo likitoa huduma hii ya umeme labda lilikuwa linaitwaje?
Kabla ya kuitwa shirika la umeme Zanzibar ZECO kama leo ambalo tunalitambua wengi, lilikuwa likijulikana kama ni shirika la mafuta na nguvu za umeme Zanzibar toka mwaka 1964.
Nini hasa lengo la kuanzishwa shirika la umeme Zanzibar na ni yepi majukumu yake?
Na lengo hasa la kuundwa shirika hili ama chombo hichi kuonekana kwamba matumizi ya nishati ya umeme Zanzibar yameongezeka. Tukumbuke tu kwamba historia inatuelekeza kwamba idadi ya watu kwa kipindi hicho ilikuwa ni ndogo sana, lakini kadri siku zinapokuwa zinakwenda, huduma hii, ongezeko la watu imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ili sasa nchi iweze kujikita ama iweze kwenda mbele kimaendeleo, basi ipo haja, lazima kuna chombo ambacho sasa kitasimamia hii nishati ili iwe endelevu katika nchi yetu. Na ndio maana tukaweza kulizalisha ili shirika la umeme Zanzibar leo tunajua kama ni ZECO. Lakini sheria ile baada ya kutungwa ikaweza kuweka wazi kabisa majukumu ya msingi ambapo sasa shirika hili likafanya. Majukumu hayo kwa mujibu wa sheria yalikuwa ni majukumu manne. Jukumu la kwanza kabisa ni jukumu la kuzalisha umeme. Ingawaje tukijiuliza sote hapa, bado Zanzibar hatujaweza kuzalisha umeme wetu. Na huu ambao tunatumia leo bado umeme tunategemea kutoka Tanzania bara kupitia wenzetu shirika la umeme Tanzania TANESCO. Lakini jukumu la pili tukatakiwa sasa umeme huo kama tutaweza kuuzalisha na hata kama tutaupata popote pale duniani, basi lazima tuweze kuusafirisha. Tukishasafirisha maana yake nini? Kwamba kama leo tunachukua Tanzania bara, tunaofahamu kwamba umeme unatoka zake Ras Kiromoni kule Tanzania bara Geita. Baada hapo sasa umeme ule utakuja zake mpaka Fumba na ndio baadaye utafika katika maeneo yetu ya matumizi. Hilo ni jukumu la pili, kwamba sio tumeshauzalisha tu tumeweka sehemu. Lakini jukumu la tatu sasa tuweze kuusambaza. Tunapozungumza kusambaza, tunamaanisha kwamba uende kwa wananchi. Na vituo vyetu hapa vikubwa, cha kwanza ni Fumba, utapita na utaenda Mtoni. Mtoni pale tunakuwa tunauchuja kupunguza nguvu, na baada ya pale Mtoni sasa Tunausambaza kwa wananchi ambao tunatumia sisi katika majumba yetu, viwanda vyetu na harakati zetu mbalimbali za kimaendeleo. Lakini jukumu la nne kwa mujibu wa sheria hii, tukapewa ruhusa kabisa ya kuweza kuuza hii nishati ya umeme. Na ndio maana leo hauwezi kwenda popote pale kupata nishati ya umeme mpaka uweze kuja shirika la umeme Zanzibar ZECO ndio tunaweza kukuuzia umeme. Ingawaje kuwa na vituo mbalimbali, kuwa na wakala mbalimbali haina maana wao ndio wauzaji umeme, isipokuwa tunatengeneza tu ule urafiki ama biashara ili huduma ya umeme iweze kupatikana kirahisi. Haina maana kwamba kila wakati uje Gulioni ununue umeme au ndio zako labda Michenzani au ndio zako labda Mchina Mwanzo. Hapana, tunaongeza vituo na wakala mbalimbali ili kufanya urahisi tu wa huduma umeme iwe endelevu. Lakini haikutosha sheria kutupa majukumu hayo manne. Sheria hii ikatupa jukumu moja ambalo la msingi sana kwa mujibu wa mahitaji yetu ya nchi. Ikatuambia kwamba ZECO lazima nyinyi mtakuwa ndio tunasema chanzo cha maendeleo ya sekta nyingine. Kauli hii ina maana gani? Kwa maana hiyo hatuwezi kuwa na maendeleo sahihi katika nchi kama hatuna nishati ya umeme. Na ndio maana leo tumekuwa kiviwanda vidogo vidogo, tumekuwa maendeleo labda ya soko la utalii, lakini pia tumekuwa katika namna mbalimbali. Taasisi ili ziende zinahitaji umeme. Mahoteli, viwanda, kila pahala manake umeme unahitajika. Kwa hiyo tukatakiwa sisi sasa tuwe chachu ya kuleta maendeleo katika sekta nyingine.
Mtazamaji, natumai umenufaika vya kutosha kupitia kipindi hichi. Bila shaka unalitambua shirika la umeme Zanzibar ZECO pamoja na majukumu yake. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Minitalk TV. Mimi ni Leila Hamisi, nikutakie usiku mwema.